Tunasonga mbele kama kawa kama dawa kutoka katika mitambo mizuri sana ya The Best Quality Production. Tuna mengi sana ambayo tunakwenda kuicheki na leo tunakuja kuicheki basi sehemu nzuri ya saba katika picha ambayo inaitwa Shetani Mwekundu. Basi kama kawaida wanaonesha jinsi ile binti ambayo inaitwa Snow katika mapambano mazito sana, wakati akiendelea kuweza kuwa na mchizi ambaye aliweza kutaka kutengenezwa kuwa shetani, akimaanisha kwamba sasa wanataka kuweza kuona ulimwengu wote katika muonekano wa kishetani siku zote. Basi binti aliweza kuchukuliwa hivi na hatimaye aliweza kupandishwa katika sehemu hii. Jamaa alitaka kupambana sana kuhakikisha kama angeweza kumtoa binti katika sehemu alipo, lakini bado mchakato ulikuwa ni mzito sana na bado matatizo pia yalikuwa makubwa sana.
सोंगुई, तुम इस साम्राज्य के
Anasema sasa hii yote ni kazi ya yule bwana ambaye alikuwa anajiita Master G, ambao master huyu bwana alichokuwa amekitumia ilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba analiuza taifa hili katika mikono mwa wale watu ambao ni mashetani. Na wao kikubwa zaidi ambacho alichokuwa anakitaka ni kuweza kuona sasa kwamba kila mtu anaweza kuwa sehemu ya mashetani katika ulimwengu wa sasa.
सिर्फ शैतान नर्क में
Kwa sababu kuna kitu ambacho alichokuwa anakitaka ni sasa kuweza kuona kila mtu ana uwezo kuja kuwa shetani mkubwa sana.
10 फुट लंबे कैसे हो जाते?
Sasa huyu jamaa alitaka kuweza kupambana kuhakikisha hataweza kuwa miongoni mwa hao kama jinsi ambavyo aliweza kuwataka. Kwa hiyo sasa akaamua kuweza kuinuka tena kwa mara nyingine, akaja akasongomeka hapa. Hatimaye aliweza kusukuma mwenyewe huko. Kazi ilikuwa ni ngumu sana. Basi ilitokea bonge la mlipuko pale wa hatari, likaja likachomoka mwanamama huyu hapa sasa.
ये मेरा असली रूप है।
Akasema sasa huu ndio muonekano wangu asilia, kwa sababu sitaki kuweza kutambua muonekano wangu asilia, na acha sasa hivi nianze kukuelekeza hali halisi, changamoto, matatizo yote lazima niweze kukuambia kila kitu. Na hapo ndipo basi alianza kutumia nguvu kubwa sana kuweza pia kumwelekeza, na hata namna vile jinsi yule bwana alivyojaribu kutaka kuweza kuiuza dunia katika mikono mwa mashetani, na hatimaye akawa anataka sasa popote alipo binadamu yeyote aje kuchukua nafasi ya kuja kuwa shetani pia. Lakini sasa vita haikuwa rahisi, na bwana naye anataka kuweza kupambana kuhakikisha kama ataweza kuwa huru kabisa na ataweza kuwasambaratisha mashetani wote ambao alitaka kuweza kubadilisha ulimwengu na watoto ambao wakiishi katika hali ya kuamini basi waweze kuwa mashetani tupo wote. Utambue mchizi kwamba kosa ambalo lilitumika litengenezwa na yeye. Kutengenezwa na ashiria kwamba aliweza kumfanya kuwa imara sana. Sasa bwana binti huyu baada ya kuweza kutwangwa hapa, hatimaye kuna vitu ambavyo aliweza kuvitema ambavyo yenyewe ilikuwa ni silaha. Hasa ile silaha inaanza kuzama moja kwa moja katika mwili mwa huyu bwana, ikiwa ni ishara mbaya sana huenda atakuja kuwa. Lakini baadaye yule msichana ambaye alikuwa anaitwa Snow akajikuta amedondoka, amekatwa kutoka katika kizingiti ambacho ilikuwepo. Mlipuko ulianza kuwa mkubwa sana. Sasa huenda kuangamia kwa yule bibi ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu katika eneo la mashetani kunaweza kukaleta kidogo ahueni kwa wale watu walioko hapa, akiwemo na yule binti ambaye anaitwa Snow, ambaye Snow utambue ni katika mabinti waliweza kuaminika sana katika shughuli za ushetani.
इंसान
Lakini Snow kinachombadilisha sasa hivi ni mapenzi ya dhati kutoka kwa huyu bwana.
Dark crystal में हमारे पाप और पुण्य का हिसाब
Akasema kiukweli tuliweza kutumika na tuliweza kufanya mengi sana.
हमारे पास।
Katika hayo basi tulikuwa tukiamini ya kwamba huenda yote ambayo tunatenda ni mazuri na malipo yake yatakuja kuwa mazuri zaidi.
कुछ भगवान बनते हैं, कुछ शैतान रह जाते हैं।
Unaweza kufanya utu, unaweza ukafanya wema, lakini kwa sababu unakwenda kumfanyia ni mtu ambaye alikuwa na dhamira mbaya, inaweza kaleta madhara makubwa sana.
क्या ये फैसला है
मैं शैतानों को मारता हूं,
Akasema mimi namtambua shetani,
मेरी जात को मारना मेरा धर्म है।
na sasa kummaliza binadamu wa kheri iko ni kitu ambacho kwangu hakiwezekani, bali vita dhidi ya shetani basi hiyo ndo maisha yangu. Utambue na mwenyewe alitengenezwa kuwa shetani, akimaanishwa kwamba atatumia ushetani wake kwa ajili ya kuwasaidia binadamu, lakini kumbe anataka kuweza kumfanya aonekane kama ni miongoni mwa mashetani na aweze kufanya kazi ya kishetani, lakini haikuwa rahisi. Anasema anamtambua sana binadamu na anatambua sana umuhimu wa binadamu.
ओह, तुम्हें पवित्र पानी मिल गया।
Aha, sasa baadaye akamuuliza, umerejea, umeshapata pavitra pani?
नर्क में गए।
Eti umepata?
नर्क के राजा कैसे हैं?
Na umewezaje kuweza kurudi katika sehemu hii?
जो उसने कहा क्या वो सच है?
Akasema yote ambayo alizungumzwa ni kweli. Hatimaye bwana akabidi apotee.
सही वक्त पर आए।
Akasema nimekuja kwa wakati.
आओ, कल पूनम की रात है,
Hebu njoo uone vitu sasa. Anasema sasa nataka tuweze kuzungumzia usiku ambao ulikuwa ukisubiriwa.
आओ तुम्हारी पहचान करा दूं।
Nataka uanze kujitambua kutoka sasa.
बैठेंगे स्वर्ग के राजा ली,
Unaweza kuketi katika viti vya ufalme pia.
छोटी उम्र में ही बड़ा विद्वान।
Katika umri mdogo unaweza kujikuta ni kiongozi mkubwa sana. Huyu bwana ndio maisha yake jinsi alivyo. Ni katika watu ambao anasadikika walikuwa na uwezo mkubwa sana katika maisha. Anamjia huko anatambua njia ambayo alijaribu kutaka kuweza kumpoteza. Sasa sijajua kama anamwekea mitego, labda anataka apate nafasi ya kuweza kumrudi.
पहाड़ों में रहने वाली जादूगर
Akasema wakati wote bwana jivunie na weza kushangilia pale unapoweza kupata uchawi.
और यहां बैठे हैं jade emperor,
Na hapa mara nyingi wanakaa wale majeshi empire.
सदियों से विराजमान है।
Anasema wale viongozi ambao tuseme kama wahukumu wakuu sana katika ikulu yetu.
इतनी महान हस्तियां
Na kila mtu nafasi huwa anaitaka.
कहां बैठना
Kwa sababu wewe hujasema unataka ukalie sehemu gani.
चाहिए?
Hebu tuanze.
शुक्रिया कहना चाहिए
Basi nataka kwanza nikupe shukurani sana.
जो
Bado ameendelea kumtumikia na amezidi kuwa mjanja sana dhidi ya vitu fulani vichafu ambavyo kama atakupandikiza kwake huwa anajaribu kutaka kuweza kuvikwepa.
ज्यादा
Na utambue ndiye ambaye aliwahi kumuuliza kipindi kilichopita. Anahitaji utukufu katika hii sehemu utawale siku zote. Je, nani atakayeweza kumpiga shetani?
पर
Na huyu bwana alivyoweza kukubali kwa sema mimi nitakuwa na uwezo kumpiga shetani. Sasa hapo ndipo anajikuta anaingia katika majaribu siku zote.
वो सब झूठ था।
Akasema ha, sasa unatambua kama mengi uliyazungumza kabla leo, unataka kuniambia kama wote alikuwa ni uongo?
भगवानों को कौन पूछता अगर धरती पर अमन और शांति होती।
Akasema hebu niambie, nani ambaye ana mamlaka kuweza kumfuata Mungu na kwenda kumuuliza lini alete amani, lini alete fujo ama machafuko?
और जब दिलों में डर होता है
Basi maana yake pindi anapotaka basi ndipo anapofanya. Hakuna mtu yote ambaye ana mamlaka kwenda kumuuliza.
को किस चीज की कामना है?
Sasa nani amekupatia nafasi hiyo? Wacha we. Cheki kisanga yake mzee mzima. Hataki kuulizwa maswali, ndio maana akamwambia nani anamuuliza Mungu nani kwamba alete amani lini, lini alete machafuko.
कौन से छोटा मानू
Akasema nani amekupatia nafasi ya kwanza kuja kuniuliza? Mimi si nimekupatia mamlaka ya kutaka kumpiga shetani?
नहीं मिला, सब भगवान बनना चाहते हैं।
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama ujui, nilikuwa na tamaa sana mimi nije kuwa Mungu. Na hiyo ndio kitu ambacho imenipelekea hata na mimi nikatengeneza mahusiano na watu wale ambao ni mashetani.
शैतानों के राजा ने आपके लिए
Akasema hata siku moja hukufanya kile kitu kwa nia nzuri.
Dark crystal चुराया,
Anasema ulipata uwezo, haikuwa na maana uwezo uliopata ili uweze kuwadhuru watu wengine.
जुल्म किया गया।
Hiyo ni dhambi kubwa sana ambayo hata Mungu mwenyewe hawezi kumpendeza. Akaanza kumshangaa.
निवासियों को सब सच बताऊंगा।
Sasa huu ni wakati ambao kila mtu katika taifa hili anatakiwa apate kujua ukweli wako.
ज़ोंकुए,
Zhong Kui
तुम मेरे शतरंज के खेल के एक प्यादे हो।
anasema huna sababu kucheza na nguvu zangu hata kidogo.
तब
Na unatambua sana kwamba nguvu zangu haziwezi kushindanishwa na yeyote.
क्योंकि वो तुम्हारी इच्छा शक्ति नहीं थी, मैंने तुमसे और भी झूठ बोले।
Sasa kuna uongo mwingine nimekuambia pia.
तुम्हारी रूह तुम्हारे अंदर रखने वाला मैं ही हूं।
Kwa sababu hapo ulipo ndani yake mwili ambao unao na kile ambacho ulicho nacho, basi tambua kama ni mimi. Kuna wakati aliingia katika matatizo mazito, na ukumbuke matatizo ambayo aliyapata, kuna kitu alinyweshwa maji ambayo alimwambia kama ni maji ya uzima. Sasa nataka kumwambia yale maji ya uzima ni nini. Akamwambia ulipo ndani yako ni mimi nimekuingia.
जगाया जाएगा।
Aha.
इंसानों की आत्मा उनसे अलग हो जाए।
Anasema sasa mara zote binadamu na roho chafu mara zote vinaweza kukaa tofauti katika imani.
सदी का सबसे बड़ा जुर्म होगा।
Sasa kama ulitegemea kuweza kunigeuza mimi kunifanya kuwa mtumishi wako kwa nia ya kutaka kuweza kuwachafua wanadamu na hatimaye umilikishwe dunia, hiyo kitu sahau kabisa. Wacha jamaa ageuke sasa.
कहीं मेरे दुश्मन बनना चाहते हो?
Wanataka kuja kwa adui yangu eh?
कर रहा हूं,
Wanataka kuweza kuishi katika machafuko.
कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
Hakuna atakayeweza kufanya lolote. Kama tulia we mbwa.
से बड़े शैतान
Kwa sababu ni shetani mkubwa zaidi ya wote.
ज़ोंकुए, तुम मेरे शिष्य नहीं रहे।
Zhong Kui, huwezi kunipiga. Jamaa akasema sawa mzee, kama unaamini sitaweza kukupiga kwa sababu ulinipatia maji ya uzima ambayo ishara yake ni wewe kuniingia katika mwili mimi na kutaka kuniendesha, wacha tuone mwisho wake. Jamaa anatoka huko anacheka na furahi kwa sababu naamini ushetani wa huyu mzee ataumaliza. Sasa hili ndio taifa lenye Kuweza kujikuta mpaka sasa alitambui nani wa kuweza kumwamini, nani ambaye hafai kuweza kumwamini. Lakini katika siku zote walikuwa wakimshangaa sana mtu huyu ambaye anasadikika aliwahi kufa, na wanasema kama alikufa, lakini kutokana na muonekano wake leo amerejea katika hii sehemu. Hawaamini kwa sababu mara zote katika dunia ya kishetani uende na hatimaye uwezo kurudi inakuwa ni hatari. Sasa anatembea lakini hazungumzi na mtu yoyote, na pale kuna tamko linataka kutoka katika siku ya leo. Watu walisogea katika hii sehemu kuweza kuangalia ni tamko gani linaweza likatoka katika siku ya leo.
हम सब आज रात का इंतजार कर रहे हैं,
Sisi wote tulikuwa tunaisubiri siku kama ya leo,
इंतजार कर रहे हैं कि कब
tukiisubiri, na hatuwezi kuendelea kusubiri kwa kipindi chote.
नर्क का विनाश होगा और धरती पर शांति होगी।
Anapotokea mtu anataka kuteketeza, basi yupo atakayeweza kuitafuta amani. Watu wakashangilia kwa kauli wakiamini, akasema ndio.
की साजिश है।
Sasa naombeni mnisikilize, mnachafuliwa watu.
तुम हमें हमला करने पर
Puuzi wote kusababisha sisi tuweze kumpiga kiongozi wetu. Hatuambii uongo huyu mtu.
दाओशियान को बेसब्री से इंतजार था।
Nataka niwaambie tena. Sasa hivi bado mmeshindwa kunielewa, mnataka kuishi katika subira.
वो राज्य एक कब्रिस्तान बन
Sasa huyu mtu anataka kubadilisha taifa hili kuwa makaburi.
गौर से सुनो, सब शैतान बन जाएंगे,
Watu wote nisikilizeni, mtakuwa mashetani wote. Watu hawamuelewi na hawataki kumsikiliza. Sasa kacha na mkataa, hataki kumsikiliza, aliweza kuingia master ambaye anamsujudia na mheshimu sana.
उसके आगे मत झुको।
Anasema jamani, msimsujudie huyu mtu.
उठ जाओ।
Hebu amka wewe.
नहीं झुकेगा।
Msimsujudie huyu mtu, ni mshenzi sana. Tokeni, huyu ni mtu wa kumpiga huyu.
इसने हमसे सिर्फ झूठ।
Kwa sababu huyu ametuuza na ametaka kutuaminisha kama ni mtakatifu kwetu.
आज रात होते ही
Sasa watu wote pambaneni, huyu ni shetani.
यकीन है।
Amemwamini? Anasema tumwamini.
देखो, गौर से देखिए।
Sasa mwangalieni vizuri kwanza huyu
Zongkui, इस इंसान के शरीर में तुम्हारा दम नहीं घुटता।
Zongli. Sasa yeyote ambaye ana damu ya ubinadamu katika mwili wake hawezi kubadilika. Sasa utambue kuna kitu alichomweka katika mwili wake ambacho yeye yule bwana akiamua ana uwezo wa kumbadilisha Zongli. Sasa Zongli anataka kummaliza kabla hajamgeuza, lakini kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu tayari anakuja kuonekana kama ni mtu mbaya. Anaonekana yeye kama ni shetani kwa sababu ya maji aliyomnywesha akimwaminisha kama ni maji ya uzima, lakini alimuingiza nafsi nyingine ya kishetani katika mwili wake. Na ndio maana mpaka sasa Zongli hawi tena mtu. Zongli ni shetani. Ndio maana anaweza kugeuzwa, mwili wake anaweza kauvimbisha na yule bwana. Sasa wakati upo katika hii sehemu Zongli, watu hawamuelewi Zongli ni mtu kweli kama mwanzo, na utambue iliaminika kama Zongli amekufa. Watu wakaanza kumtupa kwa mawe Zongli wakiamini kama si mtu mwema anayefaa kuja kuishi katika taifa lao. Zongli kutoka sasa anaonekana kama ni mtu mbaya, mtu ambaye atakayeweza kuasili na kuleta maafa katika ile taifa. Inaitwa Shetani Mwekundu. Na sasa katika sehemu ya 7 tunamaliza. Ukumbuke ile short series, tunakwenda wote katika hatua ya 8 ili tupate kuweza kujua kwamba Zongli anaweza kunusulika kutoka katika wananchi wenye hasira kali kama hawa. Twende basi wote katika hatua inayofuata, itakuwa ni hatua ya 8 katika picha nzuri ambayo inaitwa Shetani Mwekundu.
किसका इंतजार है? अपना असली रूप पेश करो।